Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja mbele yenu tena kwa ajili ya kutoa darsa hizi ili watu wapate faida insha Allah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kheri, tuwe ni watu wenye kunufaika na hizi darsa kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo nitamalizia Suratul Nas, kwamba mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Nas, nini maana yake, nini tafsiri yake? Kwa sababu watu wengi wanaota ndoto lakini hawajui maana yake. Sasa ukitaka kujua maana ya ndoto hizi zote, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darsa na kila video ambayo nitakayopost katika YouTube channel yangu hii. Lakini pia kama hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi jiunge na grupu langu la WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo. Nitafute WhatsApp kwa ajili ya kunikuunganisha katika grupu langu la WhatsApp ili uwe ni mtu mwenye kupata faida kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nitakupa tafsiri ya ndoto hiyo. Anasema waman raa kaannahu yaqra suratul falaq fa inna Allaha inam. Anasema waman raa kaannahu yaqra suratul nas usima min albalaya wa uidha min ash-shaytan wa junudihi wa waswasihim. Anasema mwandishi wa kitabu, waman raa kaannahu yaqra suratul nas, mtu atakayeota ndoto kama anasoma suratul nas, basi usima min albalaya, mtu huyo atakingwa na mabalaa. Wa uidha min ash-shaytan, na atakingwa na maudhi ya mashaitani. Wa junudihi, na atakingwa na maudhi ya jeshi la shetani. Wa wasiwasihim, lakini pia Allah atamkinga mtu huyo na maradhi ya wasiwasi wa mashaitani. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma suratul Nas, maana yake kwanza, usima min albalaya, Allah atakukinga na mabalaa. La kwanza. La pili, wa uidhu min ashaitani, Allah atakukinga na maudhi ya mashaitani. Wa junudihi, na Allah atakukinga na maudhi ya majeshi ya mashaitani. Na la nne, wa wasiwasihim, na Allah atakukinga na maradhi ya wasiwasi wa kishetani. Kwa watu wote ambao walikuwa wakiota ndoto kwamba wanasoma sura hii suratul Nas, basi maana yake ni hiyo, Allah atakukinga na mambo manne hayo. Kwa muombe sana Mwenyezi Mungu akukinge na mambo manne, akuepushe na mambo manne, ili uwe ni mtu safi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.